Yaani katika pitapita nimekutana na jamaa wangu hapa, huyu mshabiki wa Yanga huyu jamani. Mshabiki wa Yanga kindakindaki huyu maarufu sana. Nimekuta amekaa hapa nini? Namuona ametembea, anaonekana kachoka kishenzi. Baba vipi ndugu yangu? Alafu unaonekana unaumwa, shida nini?
Ndugu mwandishi, ndugu rafiki yangu, mimi na matatizo makubwa.
Ndio. Ndio, ndio.
Matatizo makubwa, nilikuwa naomba wana Yanga na wana Simba nichangie nauli tu nipate hata 100,000.
Ndio. Ndio.
Niende nyumbani kule Bukoba za Zakaria Kaimba.
Ndio.
Mimi naweza nikasema kwamba sio kusema labda na malaria wala nini, mimi nimetupiwa majini.
Eh, eh. Eh.
Ama jini yananisumbua.
Eh.
Yananisumbua. Sasa mimi nakaa nani hapo, nakaa Manzese.
Eh.
Nilikuwa natoka hapa naenda kwa mdogo wangu, nguvu zimenishia kama hapa nimedondoka.
Ndio.
Lakini mimi ndo msaada, niko peke yangu, sina mtu yoyote.
Ndio.
Nilikuwa naomba wana Yanga mnichangie nipate hata 100,000 tu, niende kijijini kwetu nikatulie.
Ndio. Sasa.
Sina shida, yani kama wewe una uwezo nikatie tiketi tu Bukoba ni shilingi 80,000 na ile ya kula tu, sina chochote kile.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ili nipate msaada niende kijijini kwanza nitulie.
Ndio.
Kama nienda kufa nifie huko. Wana Yanga mimi naumwa.
Hamna, kwenye kufa usiseme, kwenye kufa usizungumzie.
Wana Yanga mimi naumwa na matatizo. Naomba mnisaidie.
Mm. Mm.
Mimi napaka rangi za miguu na pale uliponiokota pale nimeacha kikapu changu.
Ndio. Eh. Ndio, ndio.
Begi hii hapa ndo yani kama hivi hapa vyote hivi unavyoniona hivi.
Eh. Eh. Ndio.
Mimi maisha yangu nimekweza Yanga sana maisha yangu, lakini sijajua aliyonitupia haya majini ni nani.
Eh. Kwa hiyo unakuwa unajisikiaje wewe mwenyewe?
Si kama hivi naongea na kwama kwama hivi.
Eh.
Kwa hiyo ndio hivyo matatizo nilionayo. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa peke yangu.
Ndio.
Vyakula mpaka majirani sometimes wananipa. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba wana Yanga yoyote, mwana Yanga anayenipenda na wana Simba na serikali pia kwa ujumla.
Ah. Ndio. Na. Eh. Wakuchangie nauli.
Injinia, nilikuwa nakuomba baba, injinia GSM, viongozi wa mipira.
Eh. Mm.